Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Ikhwata al-iman wal-Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtetezi wetu shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika usiku huu wa Lailatul Jumua katika hii nyumba yake katika suq min aswaq al-akhirah. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi walio wagonjwa miongoni mwetu hospitalini na majumbani, ya Rabbi awaondolee magonjwa yao, awape shifa, awaondolee kila lilokuwa dhiki, awape faraja na awape subra wauguzi wao. Na sisi ya Rabbi tukuomba tufanyie wepesi katika mambo yetu, utuondolee kila dhiki katika nyoyo zetu, utuondolee wasiwasi al-khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas, fa anta shafi anta almuafi, wewe ndio mwenye kuponya. Ya Rabbi tukuomba utusamehe na uwasamehe wazazi wetu ya Rabbi waliotangulia mbele za haki na walio hai, ya Rabbi wape siha na afya na wape istiqama katika kusimamia dini, na utupe mwisho uliokuwa mwema, na utuongoze sisi na wake zetu na watoto wetu ya Rabbi. Allahumma amin ya Rabbi, Allahumma amin. Naam, tunaendelea na darsa zetu za siku za Ijumaa, Lailatul Jumua. Tuko katika visa vya wema waliotangulia, na katika mwema tuliozungumza naye katika juma lililopita ni Atabi'i Aljalil anayefahamika kwa jina la Raja bin Haywa, ambaye huyu kiwasfu yake na kisifa zake katika vitabu vya siyar vinavyoelezea historia vinamzungumza kwamba alikuwa ni miongoni mwa mawaziri wa kidola ya Kibani Umayya. Dola ya Kibani Umayya ni dola ambayo kwamba ilikuwa na nafasi katika zama zilizopita katika umma wetu huu katika Uislamu. Miongoni mwa tawala zilizopita katika dini yetu hii ya Kiislamu ni tawala ya kidola ya Kibani Umayya. Sasa huyo Raja bin Haywa yeye alipata nafasi ya kuwa waziri katika dola hii kipindi cha Al-Walid bin Abdul Malik na wengine Umar bin Abdul Aziz. Sasa katika juma lililopita tulianza kumsoma historia yake huyu Raja bin Haywa, tukaelezea mwanzo wa kupata vile vyeo vyake, na tukaelezea mkasa uliobadilisha maisha yake mpaka maisha yake yakawa sasa anajua kwamba jukumu alilokuwa nalo la kushauri mawaziri ni jukumu lililokuwa zito. Akapata nafasi kubwa sana mbele ya makhalifa hawa Kibani Umayya. Na dhata yaum, siku moja ndio tulipoishia kwamba wakati yuko na khalifa pale pembezoni mwa yule khalifa kulikuwa na bwana mmoja akaanza kuzungumza maneno ya fitna, kumfitinisha khalifa yule wa Kibani Umayya na baadhi ya watu ambao kwamba yeye alikuwa na magomvi nao, kwa sababu Bani Umayya walikuwa wakitawala sehemu na sehemu nyingine zilikuwa bado zina viongozi wengine kama kule Hijaz, Makka na Madina.
Kulikuwa na Abdullah bin Zubair, yeye ndio alikuwa kule ni kiongozi, haikubali ile dola ya Kibani Umayya. Ni hadithi ndefu hiyo, hatuna haja ya kutoka kuelezea, sababu tuko katika kumwelezea huyu Rajau bin Haywa. Sasa yule alwashi, yule mfitinishaji, akasimulia mazungumzo mabaya kutaka kumfitinisha khalifa na huyu Ibn Zubair. Akazungumza maneno yanayohusu dola ya Kibani Umayya ya kufitinisha na ile wale watu kina Ibn Zubair ambao wako Maka na Madina kule. Khalifa baada ya kusikia mazungumzo yale akazungumza maneno akasema, wallahi la in amkanani Allahu minhu, ikiwa Mwenyezi Mungu ataniwafikisha kuweza kumshika huyu Ibn Zubairi na watu wake wanituzungumza sisi vibaya, na huyo mtu ambaye kwamba ananukuu maneno kuwapelekea wale kwamba ni fitna ile imepikwa pale, basi mimi nitachokifanya huyo mtu nitamfanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha, ahadi ya kutaka kumuua kabisa. Baada ya muda akapatikana yule mtu ambaye anamfitinisha khalifa na wale Ibn Zubair. Khalifa akamshika. Alipomshika yule mtu akamwekea upanga, anataka kumchinja atekeleze ile ahadi yake. Rajau bin Haywa akasimama pale pale, waqal, akasema, ya amira almu'minin, ewe amiri wa waumini, inna Allaha jalla wa azza qad sanaa laka ma tuhibbuhu min alqudra, Mwenyezi Mungu amekupa uwezo mkubwa wewe, chochote unachoweza kufanya kumfanyia huyu mtu una uwezo wa kufanya, kwa sababu una uwezo wewe, ndio kiongozi, wewe ndio kila kitu. Lakini nakukumbusha jambo moja, fasna lillahi ma yuhibbuhu min alafu, basi na wewe fanya katika yale ambayo kwamba Allah anayependa nayo ni kusamehe. Akamwomba amsamehe yule bwana anataka kumchinja. Fasakanat nafsul khalifa, yule kiongozi wa Kibani Umayya akanyamaza kidogo, akatulizana. Wasakata anhu ghadabuhu, ghadhabu zake pia zikatulizana. Waafa ani rajuli, akamsamehe yule mtu mwenye kumfitinisha yeye na kina Bani Ibn Zubair. Sio hivyo tu, akamwachilia mbali. Wa ahsana ilaihi, na akamtendea wema. Hapa ndio tulipoishia. Hapa inakufundisha kitu gani? Tukaelezea kwamba alafu inda almaqdira, kusamehe pale unapokuwa una uwezo wa kutekeleza lile uliokuwa nalo, ndio unafika kile kikomo kabisa cha kuhesabika kwamba wewe ni mtu uliokuwa hodari. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kudwa wetu katika haya, katika mambo ya kusamehe. Alafu ni jambo ambalo kwamba lataka moyo. Kuna mtu anaweza akaona kusamehe ni kujidhalilisha. Anapomsamehe mtu anaona kama vile amejidhalilisha, huyu mimi amenikosea halafu nimsamehe, si kama mimi nimeutupa utu wangu, nimejidhalilisha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi maarufu, ma naqasa malun min sadaqa, mali haipungui kwa sadaka. Kisha hadithi hii mara nyingi watu wanahifadhi kipande hichi tu, lakini hadithi hii inaendelea, na kinachoendelea ni kwamba hakuna kinachozidi kwa mja pale anaposamehe isipokuwa ni utukufu na kupata daraja kubwa. Ndio maana ikaambiwa wa antafu aqrabu litaqwa, kusamehe kuko karibu na uchamungu. Hata kama umefanyiwa kiasi gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam udhi, ameudhiwa, ametukanwa, akatolewa kwenye mji wake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia fasbir sabran jamila, subiri subira iliyokuwa nzuri. Na sio hivyo tu, siku ambayo kwamba alipoingia Makkah al-Mukarrama kwenda kuifungua, tayari ana kila nafasi ya kuweza kulipiza kisasi kwa wakati ule. Watu wote wale wamemzunguka pale Makka kwenye Al-Kaaba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo kuambia washikeni hawa muatie jela, Muwafunge, tuwaadhibu kama vile walivyomwadhibu Bilali, tuwaue kama vile walivyomuua Sumayya radhiyallahu anhum, tuwafanyie maudhi mpaka walivyomfanyia fulani na fulani. Lakini aliwauliza watu wa Maka, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwadhania mimi leo hii baada ya kwamba Allah amenipa uwezo, mwadhania nitawafanyia nini? Wakainua vichwa vyao watu wa Maka wakamwambia, mkarimu mtoto wa mkarimu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alichowajibu, akawaambia idhhabu, nendeni. Anawaambia watu wa Maka, fa antum tulaqa, mimi nimewaachieni huru nyie. Qimma alafu inda almaqdira, usamehe pale ambapo kwamba binadamu una uwezo wa kulipiza. Tuendelee na mkasa wetu wa Rajau bin Haywa. Anaendelea mtunzi anasema, wa fi sanati 91, na katika mwaka wa 91 wa Hijiria, sasa hivi tuko 1447, mwaka wa 91 Hijiria, kwa maana karne ya mwanzo, Hajja al-Walid bin Abdul Malik, alitekeleza ibada ya hija bwana huyu kiongozi huyu Al-Walid bin Abdul Malik. Wa bisuhbatihi, na katika suhba yake aliongozana nao katika kwenda katika ile safari yake ya hija, huyu kiongozi Abdul Malik alikuwa ameongozana na Rajau ibn Haywa, yuko naye pamoja. Falamma balagha al-Madina, walipofika Madina, msafara ulipoingia Madina, ni mwajua kwamba watu wanapokwenda Makka kwenda kutekeleza ibada ya haji, kuna wengine huwa wanaanza Madina, wanakwenda kufanya ziara pale, na ziara ya pale ni kwenda kumsalimia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kutoa salamu, na vile vile kuzuru masahaba zake Abubakar wa Umar ambao wamezikwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwasalimia vile vile, lakini vile vile kwenda kutoa salamu na kusalimia na kuzuru katika makaburi yaliyokuwepo pale ya Baqi' ambao wamezikwa masahaba wengi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha mtu akimaliza hapo ndio anakwenda zake Makkah al-Mukarrama. Na wengine wanaanza kwenda Makka, kisha wakimaliza Makka wanaelekea wapi? Madina kwa ajili ya ziara. Na yote hii hakuna ubora wala hakuna tatizo, anaanza huku yuko sawa, anamaliza huku yuko sawa. Falamma balagha almadina, walipofika Madina, zara masjidaha an-nabawi, wakauzuru msikiti wa huo Madina ambao ni wakazuru msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakati wanazuru msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Al-Walid bin Abdul Malik na Rajau bin Haywa walikuwa pamoja naye Umar bin Abdul Aziz, walikuwa pamoja pale, wakaingia msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatoa salamu pale, wakamaliza, wakatulizana. Waqad raghiba al-khalifa, khalifa huyu Al-Walid bin Abdul Malik baada ya kufanya vile akatamani an yanzura ila al-haram an-nabawi, aangalie msikiti na mipaka ya mji wa Madinati Munawwara. Sisi kama tunavyofahamu na tuelezea siku zote kwenye darasa zetu kwamba Makka ina mipaka yake ambayo ile mipaka inaitwa haram. Mpaka mmoja, kuna mpaka wa pili, kuna mpaka huku, mipaka yake ile ipo ambayo imezunguka ile haram. Na Madina vile vile ina mipaka yake, ina haramu yake. Sasa ile haramu maana yake nini? Kuna mambo unapokuwa ndani ya ile haramu ya Maka au haramu ya Madina huruhusiwi kuyafanya, sio tu kwa aliyokusudia kwenda haji au umra, bali kwa mtu yoyote anayeingia kwenye ile mipaka ya haramu ya Maka au haramu ya Madina. Kwa mfano, kukata mti, kuwatisha wanyama na kuwatimua, kuwafukuza, au mambo mingi, ahkamu nyingi za haramu al-madani na haramu al-makki. Bali haramu ya Makki ukiongezea hapo kwamba baadhi ya wanaochuoni wanasema anayeswali katika ile haramu ile yote, mipaka yote ile, Swala yake inakuwa 100,000. Wengine wanasema mpaka aswali kwenye ule msikiti, sio aswali kwenye haram. Masala yana khilafu mbele ya wanawachuoni. Sasa huyu khalifa akatamani azunguke kwenye haram, msikiti ule auangalie na angalie mipaka. Akaazimia, kwa sababu kuangalia ule msikiti lengo lake alikuwa amekusudia kuutanua ule msikiti, kuufanya mkubwa zaidi, msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio maana ikawa anautembelea, anauangalia huku na huku. Fa ukhrija an-nas, watu wote wakaambiwa watoke msikitini. Liyatamakkana al-khalifatu min ta'ammulihi, wakaambiwa tokeni msikitini, wakatolewa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili msikiti ule ubaki mtupu, khalifa azidi kuutaamal na kuangalia atauwasi vipi na atautaunua vipi. Walam yabqa fihi, katika ule msikiti hakubaki ghairu Said bin al-Musayyab, isipokuwa huyu atabi'i ambaye tutamsoma huko mbele, anaitwa Said bin al-Musayyab, tutakuja kumsoma inshallah. Idh lam yajru al-haras, kwa sababu wale walinzi hawakuweza, hawakupata ujasiri ala ikhrajihi, kumtoa nje, hawakuweza. Akabaki huyu Said bin al-Musayyab. Fa arsala ilayhi Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz kipindi hicho alikuwa ni wali wa Madina, ndio governor pale, ndio kama mwenyeji wa khalifa, alimpokea ikawa anamtembeza tembeza. Akatuma mtu ya Umar bin Abdul Aziz akwenda kumwambia Said bin al-Musayyab, amfuate amwambie, lau kharajta min almasjid kama kharaja an-nas, lau kama ungelitoka msikitini kama vile wanavyotoka watu. Umar kamtuma mtu akamwambie vile Said bin al-Musayyab. Yule mtu akenda pale, akenda akamwambia Said bin Musayyab, bwana, wajua hapa kuna msafara, kiongozi na amekuja na waziri wake Rajau na nini, tunachokuomba utoke na wewe kama vile wanapotoka watu hapa msikitini. Faqala Said bin al-Musayyab, Said bin al-Musayyab akasema kumjibu yule mjumbe, la ughadiru al-masjida, sitoki msikitini, illa fil waqti alladhi i'tadtu fihi an ughadir, isipokuwa ule wakati ambao kwamba nimejizoelesha kuutoka, wakati huo ndio unatoka kila siku, ndio nitakotoka, lakini siwezi tu kutoka eti msikitini kwa vile kaingia khalifa au kaingia kiongozi au kaingia vipi. Ndio watu walivyokuwa na msimamo. Leo maimamu au mashekhe, atakuja mtu kiongozi, waitwa pembeni, wa bwana shekhe, leo usirefushe swala, ifanye kidogo hafifu, tafuta kulu Allahu na inataina. Kafuata nini msikitini yeye kama ataka tu? Sisi tutasoma kama ada yetu tuliojiwekea. Na yule maskini shekhe wa watu aliambiwa vile, anaanza sasa wanamtia kwenye haraji baina ya mwenyewe na sala yake na kuridhisha waliokuwa nyuma. Yani katika jukumu lilokuwa zito, hakuna kama jukumu la kuswalisha watu, zito sana. Ukirefusha kuna watu watakufuata, shekhe arefusha wewe. Ukisoma fupi, shekhe, hapa tuko Iraki, kwamba kuna vita, watu watakiwa watoke wakafanya mambo mengine. Ukirefusha rukuu, kwamba bwana, mbona warefusha watu wagonjwa wa migongo. Ukienda hivi ukasema nisome tatu tatu, utaambiwa shekhe, bwana enda mbio wewe. Ni mradi kwamba wewe utachokifanya uko katika hali ya zito, yani katika jukumu zito ni kuongoza watu. Alafu yule yule imamu, kuna wakati maskini watu wanamuona kama kawaida, mtu kama kawaida, wala hawana time naye. Wakati yule kile ndio cheo kilichokuwa bora kuliko cheo chote. Shekhe, watu wamemuamini yule kwenye jambo la ibada yao, sala, ambayo ndiyo mafungamano baina ya mja na Mola wake. Hivi kuna jambo lilokuwa jingine zito unaloweza kulifikiria? Kama mtu wa kuheshimiwa basi ni imamu, sababu anatuongoza swala tano, tena anatupeleka mafungamano yetu na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ukitaka unyookewe na vizazi vyako, watoto wako, heshimu watu kama hawa maimamu, heshimu watu kama hawa. Utaiona baraka ya umri wako, baraka ya kizazi chako, kwa sababu hawa ndio warathatul anbiya, wanaisoma Qur'ani, wanatustarehesha huku nyuma, unasikia raha, wanakukaribisha wewe, unajisikia mafungamano, jambo ambalo kwamba swala Mwenyezi Mungu amesema tunaposhikwa matatizo ndio tukimbilie, yeye ndio mkimbilizi anayetukimbiza nalo maskini. Sasa na wanasihe wale ambao kwamba hawana isipokuwa kuangalia sehemu za dosari, wajue kwamba wanawaweka katika hali ngumu maimamu. Ni kweli kuna wakati kwamba ikionekana mtu anaenda spidi, wakapatikana watu kama watano wakalithibitisha lile jambo, bwana huu kweli ina mbio, fadhali. Lakini kuna wakati mtu hana anachokiangalia isipokuwa ni janibi ya ule weusi tu, basi yeye kukosoa tu, kosoa moto.
Wengine wanahifadhi Qur'ani kwenye miguu ya watu, wengine wahifadhi Qur'ani kwenye miguu ya watu, kwenye miguu ya watu.
Na kwenye vipi?
Watu wengine ama waliwako vijana kusoma kuswalisha, mtu ataka kusoma miguu yetu mibovu, au tukae kwenye kiti.
Ni kweli, ni kweli. La. Imamu tumesema katika darasa zetu za Riyadhus Salihin, katika fiqhi ya imamu ni kuwajua wale anaowasalisha, ajue kwamba kuna dhaifu, kuna asaqim. Ndio maana tukasema swala za magharibi zina sura zake, ni kuangalia zile juzuu za amma nani
Zahirani kaswalisha hapa Shekhe Zahrani, hata siku moja hajasoma sijui sura sijui sura gani sura zake za kiasi,
naam, washamsi walmursalati hal ata. Kadri swala, yani kwa kiwango cha leo itumie walau dakika kama swala ya alfajiri dakika kama 10 isizidi 15. Swala ya Isha hivyo hivyo 10, 12. Lakini ukirefusha ukawarefushia watu, na kuna watu wazima kama hawa na wengine, na sio watu wazima, kuna watu wasafiri na wadhul haja. Lakini walillahi alhamd, mimi nawaambieni sisi tuna neema, misikiti yetu mingi haina urefushaji. Angalieni tu tarawehi zetu tunazoziswali, nyepesi kabisa. Tarawehi, hebu angalia, yaswaliwa tarawehi, yaswaliwa na witri na swala ya Isha hazizidi dakika 45, na zimefanyika ibada ngapi? Tatu kwa pamoja tarawehe. Maana anaanza yule imamu kuswalisha tarawehe saa 2:30, Isha ile 2:30 ataswalisha ile mpaka saa 2:40, kisha baada ya pale watu wataswali sunna baadia ya swala ya Isha. Yule imamu na dakika 45 ataanza kuswalisha tarawehe. Ikifika saa 3:20, iliyo mingi katika misikiti yetu tayari wamemaliza. Kuna urefushaji hapo? Hakuna. Wamesoma nyingi, ni aya 3, ni aya 5, ni aya 7. Naam.
sio miguu tu, wengine wana ugonjwa hapo kwa hapo, wengine wanaharibikiwa na nini na ibada huko.
Sahihi.
Sasa
Naam, sahihi. Kiufupi ninachotaka kukielezea ni kwamba maimamu fiqhi wawe nayo, lakini na sisi maamuma tunaongozwa vile vile, tuwe na wakati tuwe tunatahammal, tunastahimilia. Wao wasisome sura ndefu, wajue kwamba chini kuna wenye haja na dhaifu. Lakini vile vile na sisi no nini, ikiwa ni ada ya huyo imamu ndio kurefusha sura hivyo, watafute watu wenye busara, watu wazima, wamfuate, wamweke chini. Bwana wewe, mbona watusomea sura ndefu? Humu ndani kuna wazee, humu ndani kuna watu wasafiri, kuna watu wagonjwa. Misikiti kama hii ile kwa njiani mara nyingi, wewe angalia swala ya magharibi hapo, utakuta pikipiki nyingi, baskeli nyingi, wale wote wenda zao majumbani mwao na wengine wakaa mbali. Sasa imamu anaposoma sura haina urefu wote, na hasa sala ya magharibi, tujitahidini kwamba maimamu wawe wanasoma zile sura walau za juzuu amma, isha kidogo apande juzuu ya pili tabaraka ile. Swala ya alfajiri kidogo mtu Nafasi, kwa sababu ni katika ada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kidogo alfajiri kufanya iwe ndefu, si ndefu ya kuumiza watu, kwa sababu katika fiqh ya imamu ni kuangalia wale anao wasalisha wana uwezo kiasi gani, lakini hatuwezi kusema kwamba eti mtu apate ruhusa ya kukaa na ana uwezo wa kusimama, la, hilo hali. Turudini kwenye mada. Faqala Sa'id, akasema Sa'id bin Musayyib, la ughadiru almasjida illa fi alwaqti alladhi tatu, siwezi kutoka msikitini mpaka ule wakati niliozoea kutoka. Faqila lahu, kukasemwa kuambiwa yeye, lau kumta fasallamta ala amiri almu'minin, basi inuka umsalimie nani? Amiri wa waumini. Faqal innama ji'tu ila huna liaquma lirabbil alamin, mimi nimekuja hapa msikitini kwa ajili ya kumsimamia Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni katika makosa makubwa mno watu tunayofanya. Unaweza ukamkuta mtu kachukua mashaf asoma, akamuona mtu ameingia, labda nani yake au nani yake au jamaa yake au mtu chochote, afunga ule msahafu, anainuka kumsimamia yule mtu. Hili ni kosa kubwa sana. Mahma atapokuwa yule mtu, usije ukaacha Qur'ani kwa kumsimamia yule mtu kafunga Qur'ani. Sheikh Ahmad, samahati Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili, Allah muhifadhi, katika kitabu chake chaitwa Nidaul Haq, kitabu kikubwa hicho. Miongoni mwa mambo aliyozungumza katika kitabu hicho ni hili suala la mtu kukatisha Qur'ani kwa ajili ya kumsimamia mtu. Nenda mpaka kile kituo, zile aya maana zinapokwisha, kisha funga. Kama unaona kwamba labda kuna haja ya kwenda kumsalimia, labda kuna habari pale, kuna kitu, ndio funga, lakini umesimama kwenye kituo cha munasib. Sio ameingia mtu fawailul lilmusallin, yule mtu ukafunga msahafu wako pale pale ukasimama umsalimia yule mtu, kaifa halak, vipi, salama, mzima, alafu warudi. Hilo ni kosa. Au wasoma msikitini akaja mtu ukaachana na ile Qur'ani ukaanza kuleta habari nyingine. Qur'ani mashekhe ina adabu zake. Wewe wafikiri miongoni mwa adabu ya kusoma Qur'ani watakiwa mtu uwe katika hali ya udhu, watakiwa mtu uelekee kibla, watakiwa umepiga mswaki, watakiwa katika hali nzuri nzuri, kwa sababu yale unayozungumza pale ni maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo wafadhilisha yule mtu kuliko maneno ya Allah, na hili ni kosa kubwa. Tuwe twakumbushana kwamba mtu usikate Qur'ani kwa ajili ya nini? Ya mtu, mahma kana atapokuwa yule mtu. Falamma arafa Umar, sasa alipojua kwamba yule aliyomtuma kajibiwa yale maneno, akaanza kujisogeza Umar mpaka kwa khalifa, akajisogeza. Jaala ya'dilu bil khalifa anil makani alladhi fihi Sa'id, akawa anampotosha yule khalifa, anampeleka sehemu ambayo kwamba Said hayupo. Said kakaa kama kile bin Musayyab kakaa kama kule, yule Umar yule wali wa Madina anamsogeza khalifa huku ili asije akamuona yule aliyekaa msikitini hivi, anamsogeza sogeza. Na yule Rajau bin Haywa, yule waziri wa yule khalifa, akawa yushaghiluhu bilkalam, anamshughulisha khalifa kwa mazungumzo. Ah, waona hii, waona hii, anamshughulisha kwa mazungumzo. Lima kana ya'lamani, kwa vile wanachokijua wote wawili hawa, Umar na yule khalifa, kwamba khalifa akijua yule mtu amekataa kusimama na yule mtu ameonesha kama dharau yule mtu hivi, anaweza akapanda nini ghadhabu zake, akaona kama amedharauliwa. Faqala lahuma alwalid, Walidi akasema kumwambia Umar na yule Rajau bin Haywa, man dhalika sheikh, yule shekhe nani pale? Maana alimuona pamoja na kuzungumzishwa zungumzishwa, kushughulishwa shughulishwa na yule mabwana, lakini akamuona. Baada ya kumuona akauliza yeye tena, alaysa huwa Sa'id bin al-Musayyab, yule sio Sa'id bin al-Musayyab kweli? Faqala, wakasema wale wawili Umar na yule Rajau, bala ya amira al-mu'minin, ndiye Sa'id yule. Watafiqa yasifani min dinihi, wakaanza kusifu dini yake, wa ilmihi, na elimu yake, na fadhila zake, na takwa yake.
aliyokuwa nao. Wakawa wanamsifu, jamaa mcha Mungu yule, jamaa hivi, jamaa hivi, wanamsifu. Thumma qala, kisha wakasema wao wawili Umar na Rajau, walau alima sheikh, na lau kama yule shekhe angelijua, bimakani amiri almu'minin, kwamba amiri alipo, laqama ilayhi wasallama alayhi, angekuja akakusalimia, angejua yule shekhe. Wana kingia nini kifua. Walakinahu dhaifu albasar, lakini yeye kidogo macho yake yamepungua nini nguvu. Kwa hiyo manake kwamba usimchukulie, ni dhaifu albasar. Faqala alwalid, akasema Walid yule khalifa, inni la a'lamu min halihi mithla ma tadhkuran, mimi najua hali yake kama vile ninavyoitaja, kwamba yule bwana mcha Mungu, na yule bwana angelijua mimi niko hapa angelikuja, na najua pia macho yake yamekuwa ni dhaifu. Lakini wa huwa ahaqu an na'tiyahu wa nusallima alayhi, lakini sisi tuna haki kumwendea na kumsalimu. Thumma dara fil masjid hatta ata, kisha akazunguka yule khalifa mpaka akamwendea. Wa waqafa alayhi, akasimama akamtolea salamu. Wa hayyahu wa qala, kisha akasema kaifa sheikh, vipi hali yako sheikh? Falam yanhadh min makanihi, hakusimama ile sehemu yake. Waqal, akasema bini'matin min Allah, niko katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walahu alhamdu, na yeye shukrani zote ni zake na neema zote tulizokuwa nazo ni zake. Fa kaifa amirul mu'minin, vipi hali ya amirul mu'minin? Wafaqahu Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Fansarafa alwalid, akaondoka Walid, wa huwa yaqul, huku akisema hadha baqiyatu nnas, hawa ni katika watu wema waliobakia. Hadha baqiyatu salafi hadhihi al-umma, hawa ni katika salaf waliobakia watu wema katika umma huu. Yani hakutushuka, hakushtuka pale, labda ameingia kiongozi, ameingia hivi, ameingia hivi, yeye yuko msikitini pale na dhikri zake na uradi zake. Moyo wa binadamu, kila kitu ili kipate uhai kuna uhai wake. Mti uhai wake ni kumwagiliwa maji na kupata maji na hivi, na moyo wa binadamu uhai wake ni kuingiziwa dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo unapopata dhikri, kukumbuka Allah, ukatulizana namna hii, ndio unapata uhai ule moyo. Na unapata uhai vile vile kwa kuungana na watu wema kama hivi, ukakaa msikitini ukapata majlis ya kheri kama hivi, ukasikiliza darsa, ukafanya munakasha, ukazungumza, ukauliza, ukajibiwa, ule moyo unakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walamma afdhat alkhilafa, uongozi sasa ulipokwenda kwa Suleiman bin Abdul Malik, Walid bin Abdul Malik ameondoka, sasa uongozi umekwenda kwa mwingine anaitwa Suleiman bin Abdul Malik. Sikiliza hapo. Kana li Rajai bin Haywa, Rajai bin Haywa indahu sha'an, alikuwa na nafasi yafuku sha'nahu inda sabiqi, shani na cheo alichokipata kwa huyu bwana Suleiman bin Abdul Malik. Yule ni Walid bin Abdul Malik, alipokufa akachukua Suleiman bin Abdul Malik, na nyuma yao Abdul Malik bin Marwan baba yao, na nyuma ya Abdul Malik bin Marwan, Marwan bin al-Hakam baba yake Abdul Malik bin Marwan. Sasa uongozi ulipokuja kwa Suleiman bin Abdul Malik, huyu Rajau bin Haywa tunemsoma alipata nafasi kubwa kuliko nafasi alizozipata kwa nyuma huko. Faqad kana Suleiman adhima athiqa bihi, Suleiman ilikuwa akimwamini mno, shadida al-i'timadi alayhi, ilikuwa akimtumia sana, harisan ala an ya'khudha bi ra'yihi fi saghiri al-umuri wa kabiriha, anapenda kuchukua rai ya Raja katika mambo madogo na mambo makubwa. Wa mawaqifu Raja bin Haywa ma'a Suleiman bin Abdul Malik kathira, na matukio ya Suleiman bin Abdul Malik na Raja bin Haywa Ni matukio yaliyokuwa mingi sana. Baida isipokuwa anna akbaraha, tukio lililokuwa kubwa zaidi baina ya Raja huyu waziri tunamsoma na huyu kiongozi wa kidola ya Kibani Umayya Suleimani Abdul Malik, tukio lililokuwa kubwa zaidi ni lile tukio ambalo kwamba laambatana na maukifu na yani linaloambatana na Uislamu wenyewe. Nani atakayekuwa kiongozi wa Uislamu? Nani atakayemchagua? Sisi tumezungumza kwamba hii dola ya Kibani Umayya, tukianza hawa katika hawa wa karibu karibu, Marwani bin al-Hakam huyu alipokuwa kiongozi, alipokufa uongozi ulikwenda kwa mwanawe Abdul Malik bin Marwan. Abdul Malik bin Marwan alipokufa, yeye akachagua mtoto wake. Mtoto wake wa mwanzo alichukua uongozi akawa ni Walid bin Abdul Malik. Mtoto wa pili akawa Suleimani bin Abdul Malik, ndio kiongozi. Sasa baada ya huyu Suleimani kuwa kiongozi, akataka kumchagua nani afuate kuwa kiongozi baada ya kuondoka yeye. Silsila inapozungumza kwamba achukue ndugu yake, lakini kukapita mambo hapo. Anasimulia Raja waziri, anasema hadatha Raja bin Haywa qal, anasema Raja bin Haywa, sikiza umkasa. Lamma kana awwalu yaumi jumua, ilipokuwa Ijumaa ya mwanzo, min shahri Safar, katika mwezi wa Safar, mwaka wa 99, mwaka wa 99, walipokuwa mwezi wa Safar mwaka 99, karne ya mwanzo, asema Raja bin Haywa, kunna ma amiri almu'minin Suleiman bin Abdul Malik, tulikuwa pamoja na amiri almu'minin Suleiman bin Abdul Malik katika mji fulani unaitwa Dabiq. Wamekaa Rajau na huyu Suleiman bin Abdul Malik. Wa kana qad arsala jaishan, huyu Suleiman bin Abdul Malik ilikuwa ametuma jeshi kubwa sana, jaishan kabiran ila al-Qistantiniya, katika nchi ya Turkia sasa hivi. Jeshi lile amelituma likiwa laongozwa na ndugu yake anaitwa jina la Maslama bin Abdul Malik. Ndugu yake mwenyewe ndio kiongozi wa lile jeshi. Yeye ni Suleimani bin Abdul Malik, ndugu yake Maslama bin Abdul Malik ndio ameenda kuongoza msafara wa kwenda kwenye lile jeshi kwenda kufungua huo mji wa Qistantiniya. Wa ma'ahu ibnuhu Daud. Huyu Maslama ameongozana na mtoto wa khalifa ambaye yeye pia ni mtoto wake, ambaye jina lake anaitwa Daudi. Ina maana Daudi huyu ni mtoto wa huyu tunamsoma mtoto wa Suleimani bin Abdi al-Malik. Wa taifatun kabira min ali baitihi, na kikundi kikubwa katika ali jamaa zao. Waqad ala ala alla yabraha, na wote hawa waliotumwa katika jeshi lile wamechukua kiapo mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba hawatorudi huko walipokwenda isipokuwa kuifungua ile miji au kufa huko huko. Na maana yule Maslama na mtoto wa khalifa ambaye ni Daud, ambaye yeye pia ni mwanawe kwa sababu ni mtoto wa ndugu yake, kakake, wote wamechukua kiapo kwamba sisi haturudi mpaka tuhakikishe tumefungua hiyo miji. Wakati aelezea Rajau bin Haywa hichi kisa, azungumza anasema, tumekaa hapo katika huo mji wa Dabiq, na historia wenyewe inavyosema kwamba khalifa alikuwa amelituma jeshi na ni siku ya Ijumaa. Falamma iqtaraba maw'idu salati aljumua, ilipoingia sasa mau'idi ya swala ya Ijumaa, tawadda alkhalifa, khalifa akatia udhu, akaufanya udhu wake kuwa mzuri, kisha akavaa vazi lake la rangi ya kijani, kisha akatinga kile kilemba chake kizuri, wa nadhara fil mir'ati, akaangalia katika kioo, mu'jaban binafsihi, akiwa anapendezeshwa nafsi yake. Watakiwa siku zote ukenda kwenye kioo ukajiangalia, ukijiona vile unavyojipendezesha mwenyewe, ulivyopendeza na jinsi Allah alivyokuumba uzuri, usiondoke vile vile.
Sema Allahumma kama ahsanta li khalqi fa ahsin li khuluqi, Mwenyezi Mungu kama ulivyofanya uzuri umbo langu nikajiona napendeza, basi vile vile zifanye uzuri tabia zangu. Usiondoke tu hivi hivi, kaangalia hivi ukajiweka sawa, omba dua namna Mwenyezi Mungu, kama nilivyojipendezesha nikaona napendeza maumbile yangu, basi vile vile tabia zangu zifanye nini nzuri. Khalifa akasimama kwenye kioo kile akiwa bado mazhuwan bishababihi, yani ujana ule anao anauangalia katika hali kujifakharisha. Wakana fi nahwi al-40 min umrihi, ana miaka karibia miaka 40. Thumma kharaja liyusalli binnasi aljum'a, akatoka akaenda kuswali na watu swala ya Ijumaa. Falam yarji min almasjid, hakurudi msikitini illa wa huwa maw'ukun, isipokuwa kichwa kinamuuma sasa, homa imempata. Thumma akhadha yathqulu alayhi almaradhu yawman ba'da yawm, maradhi ikawa yanamzidi khalifa siku baada ya siku. Kijana tu ana miaka 40. Waqad saalani Raja bin Haywa anazungumza, anasema na huyu khalifa aliniomba mimi an adhalla qariban minhu, nikae karibu naye, niwe naambatana naye. Fadakhaltu alayhi dhata marra, nikaingia siku moja sehemu ya ofisi yake. Fawajadtuhu yaktubu kitaban, nikamkuta anaandika barua, kitabu. Faqultu, nikasema mimi Raja bin Haywa, ma tasna'u ya amira almu'minin, unafanya nini wewe amira wa mu'minin? Ndio kiongozi, ndio khalifa, Uislamu wote wanamwangalia yeye, ndio khalifa mkubwa, ndio dola ya Kibani Umayya iko katika marhala ya ukubwa wake mwaka wa 99. Amuuliza waziri, amuuliza khalifa, wafanya nini? Faqal aktubu kitaban, naandika kitabu, ahadu bihi ila ibni Ayyub, kitabu hichi namfanya uongozi baada ya kuondoka mimi kwa hii hali niliyokuwa nao, utakwenda kwa mwanangu anaitwa Ayyub, yeye ndio atakayekuwa khalifa wa waumini. Fakultu, nikasema mimi Raja bin Haywa, ya amira almu'minin, ewe amiri wa waumini, inna mimma yahfadhu alkhalifa, hakika katika mambo yatakayomhifadhi kiongozi fi kabrihi, katika kaburi lake, wayubri'u dhimmatahu inda rabbihi, na dhima yake aiondoe mbele ya Mola wake, an yastakhlifa ala nnas arrajula as-salih, amweke kwa watu mtu aliyekuwa mwema ndio amfanye kiongozi baada yake. Ndio maana Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, maneno mashuhuri yalipokelewa kutoka kwake, anasema ikiwa mimi kuwa kiongozi wa Waislamu katika koo langu, basi yatosha mimi katika koo langu mimi ndio nibebe majukumu mbele ya Allah. Sitaki jukumu hili liende kwa mwanangu wala kwa mwingine yoyote katika koo langu, yatosha mimi peke yangu, kwa sababu ya uzito wa uongozi, dhima, masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Raja akamwambia khalifa wake na kiongozi wake kwamba bwana, hakika katika mambo yatakayomuhifadhi kiongozi katika kaburi lake ni kuwachagulia wale wa nyuma yake akiondoka aliyekuwa mwema. Wa inna ibnaka Ayyub, na huyu mtoto wako Ayubu ulisema awe kiongozi baada yako wewe, lam yablughu alhuluma ba'd, hajawa bado mtu mzima, hajakuwa kijana. Walam yatabayyan laka salahuhu min talahihi, bado haijakubainikia uzuri wake na ubaya wake, atakuwa mwema au atakuwa mtu mbaya. Mashura hiyo, umeona hapo, watakiwa uwe na ujasiri kuzungumza hivyo. Wewe wamzungumzia mtoto wa kiongozi, watoa rai yako, lakini kwamba wewe unajua kile unachokitoa kitoa kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fataraja, yule bwana alipoambiwa maneno yale akarudi nyuma khalifa. Waqal innahu kitabun katabtuhu, mimi hii ni kitabu tu nimekiandika. Wa ana uridu an astakhira Allah fihi, na mimi nataka nifanye istikhara, nimuombe Allah katika hili jambo, na bado sijaazimia kwa hakika kufanya hichi ndichokifanya. Thumma mazzaqa alkitab, akakichana kile kitabu.
Wa makatha ba'da dhalika yawman au yawmain. Rajau bin Haywa anatuhadithia mkasa, asema baada ya kumshauri lile, kumwambia kwamba mwanao Ayubu hatoweza majukumu, akakaa baada ya kukichana kitabu akakaa siku mbili au siku moja. Thumma daani, kisha akaniita, waqal, akasema ma ra'yuka fi waladi Daud, wasemaje kuhusiana na mtoto wangu Daud, yule ambaye kwamba ameenda wapi? Konstantinia, yeye na ammi yake, kenda na ammi yake Maslama. Wasemaje kuhusu mtoto wangu Daudi wewe? Fakultu, nikasema mimi Rajau, huwa ghaibun, yeye hayupo, maa juyushi almuslimin, yeye yuko pamoja na jeshi la Waislamu, fil Qistantiniya, katika huo mji wa Qistantiniya. Wa anta la tadri, na wewe hujui, alana ahayun huwa am mayit, yuko hai au aliyekufa. Faqal, akasema khalifa kumwambia Raja, faman tara idhan ya Raja, kwa hiyo wewe wamshauri nani tumfanye khalifa sasa? Faqultu arrayu laka ya amira almu'minin, rai ni yako wewe amiri wa waumini. Wa kuntu uridu, na mimi Raja nilikuwa ninachokitaka, an andhura fi man yadhkuruhum, nimwangalie katika wale atakaowataja, likai astabidahum wahidan wahidan, niwaeke mbali mmoja baada ya mmoja, atakayemtaja fulani, huyu wajua huyu yuko hivi, huyu wajua huyu yuko hivi, mmoja mmoja, hatta asila ila Umar ibn Abdul Aziz, mpaka nimfikishe kwa Umar bin Abdul Aziz. Sasa Umar bin Abdul Aziz ukimwangalia kwa hii nasab, kinasab, Marwani bin al-Hakam alipata watoto Abdul Malik na Abdul Aziz ambaye ndio baba yake huyu nani? Umar. Ina maana hawa waliokuja chini huku ni watoto wa Abdul Malik, hawa kina Suleiman. Ina maana Umar hawa ni abnaa umumati, abnaa umumi, ni watoto wa ammi zake wote hao wako katika daraja moja. Sasa akasema Rajau bin Haywa, atakao wataja mimi nitamgeuka mmoja baada ya mmoja, nitamwambia huyu hafai, huyu hafai, mpaka nifike naye kwa Umar bin Abdul Aziz. Faqal, akasema kuniambia, kaifa tara Umar ibn Abdul Aziz? Mwenye akaingia kwenye mtego, wasemaje kuhusu Umar bin Abdul Aziz? Faqultu, nikasema mimi Raja, ma alimtuhu wallahi illa fadilan, sina ninachokijua isipokuwa yeye ni mtu mwema, kamilan aqilan dayinan, ni mtu mwenye dini, ni mtu mwenye utukufu, ni mtu aliyokuwa na hivi na hivi na hivi. Faqal, akasema sadakta, umesema ukweli, innahu wallahi lakadhalik, ndivyo hivyo alivyo. Na huyu ukimwangalia huyu Suleimani bin Abdul Malik, huyu Umar, wameolewa dada yao Fatima binti Abdul Malik. Na maana hapa anamuulizia shemegi yake, lakini vile vile anamuulizia ni mtoto wa ammi yake kwa wakati mmoja hivyo hivyo. Lakini uongozi unapokwenda huwa anachukua mtoto kaka mtu au mtoto, ni ile ile silsila. Ina maana yeye tayari alipoukosa baba yake kaupotoa katika kuupata ukhalifa. Baba yake aliukosa pale alipopewa Abdul Malik. Sasa alipochukua Abdul Malik akampa mwanawe, mwanawe akampa ndugu yake, ndugu yake ndo anaendelea sasa. Lakini huyu Suleimani Abdul Malik ilipofika kwake hajui uongozi ampe nani. Akamuulizia Umar, vipi? Akaambiwa yeye ni mtu mzuri. Akasema, angalia yule kiongozi Suleimani Abdul Malik asema, walakinani, lakini mimi in wallaituhu, nikiwa nitampa yeye ukhalifa, wa aghfaltu aulada Abdul Malik, nikawasahau ndugu zangu, ndio watoto wa Abdul Malik, latakunanna fitna, itakuwa fitna iliyokuwa kubwa, wala yatrukunahu yali alaihim abadan, wala hawatompa nafasi ya kufanya utawala hata siku moja. Sababu yeye huyu Suleiman kauchukua uongozi kutoka kwa kaka yake, na kaka yake kauchukua uongozi kutoka kwa baba yake, Yeye sasa alitakiwa ampe mdogo wake. Sasa lakini mdogo wake aliyemtaja yeye alitaka kupindisha saa ilegea ampe mwanawe, sio kumpa saa mdogo wake. Akaambiwa hao wote hawafai, kila mmoja hivi hivi. Akasema, bwana, nisipompa mdogo wangu itakuwa fitna iliyokuwa kubwa, kwa sababu utakuwa uongozi nimeutoa kwenye familia yangu. Fakultu, nikasema mimi Raja bin Haywa kumshauri khalifa nikiwa kama waziri, ashrik wahidan minhum waj'alhu ba'dahu, mshirikishe mmoja katika ndugu hizo, mfanye baada ya kuondoka Umar atakayefuata awe ni ndugu yako tena. Yani Umar asiwe na nafasi ya uongozi kumpa mdogo wake wala mwanawe, uwe uongozi akitoka yeye basi urudi tena kwa watoto wa Abdul Malik. Hicho ndio ukifanya. Raja bin Haywa ndio alichokishauri hicho. Faqal, akasema yule khalifa, asabta, umepatia. Fa inna dhalika mimma yusakkinuhum, ili litawafanya nini? Litawatuliza na litawafanya waridhike katika nitachokisema. Thumma akhadha alkitaba wa kataba biyadihi, akachukua kitabu akaandika kwa mkono wake. Sikiliza kitabu alichokiandika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Barua hiyo anaandika, ndio wasia ule unaofunguliwa ule. Hadha kitabu min Abdul Malik bin Abdillah, hichi kitabu kutoka kwa mja wa Allah Suleiman ibn Abdul Malik, Suleiman ibn Abdul Malik, amiri almu'minina, amiri wa waumini. Kitabu hichi li Umar bin Abdul Aziz, kumpelekea Umar bin Abdul Aziz. Inni wallaituhu alkhilafata min ba'di, mimi nimemfanya yeye khalifa baada yangu mimi. Waja'altuhu min ba'dihi, na nimejaalia na nimefanya ukhalifa baada yake yeye, li Yazid bin Abdul Malik, kwa Yazid bin Abdul Malik, ina maana ni mdogo wake. Kampa mtoto wa ami yake, lakini akiisha mtoto wa ami yake akiondoka, urudi tena kwa nani? Kwa mdogo wake. Fasma'u lahum, sikizeni, wa ati'u, na mtiini, wattaqullaha wala takhtalifu fayatma'a at-tami'una fikum, wala msitofautiane, kwa sababu mtapotofautiana wale wenye nia chafu kwenu nyie ndio watapotamani kuwaingilieni na kuwazidi kuwatilia fitna. Siku zote kunapokuwa kuna sehemu kuna utulivu, kuna masikizano, watu watulizana, kuna watu wabaya huwa wanaenda mbio. Shuka kwenye ngazi ya chini kabisa, usende kwenye ngazi ya kinchi, ngazi ya chini ambayo ni ya kifamilia, mke na mume wanapokuwa wanapendana, lazima kuna watu lile jambo ingine maadui hawawapendezei, usadi wale wanawasema vibaya, wale wanajifanyisha, wale hivi. Sasa siku ambao kwamba wakapatikana tofauti ndogo tu, ndio wale atamiun, wale waliokuwa na nia chafu watapozidi kulitokomeza lile jambo. Panda juu sasa kwenye ngazi ya nchi, unapokuta nchi imekaa imetulizana kwa amani kama hivi ilivyo kwetu, kunapotokea suu tafahumu ndogo tu, kuna wengine wanachukulia ile nafasi kuzidisha kuleta mtafarukano, watu wasipate kufanya nini? Kuelewana na kukaa kwa utulivu. Alhamdulillah, watu wanaishi katika nchi hii sinin, miaka, huyu hivi, kuna makabila mbalimbali humo, kuna watu ambao kwamba kutoka huko, kutoka mbali, kutoka sijui sehemu gani, kuna Waarabu, kuna Wahindi, kuna Wachina, kuna wote wanaishi katika nchi moja hii, lakini husikii hata siku moja kwamba eti watu wamebaguana. Na hata sisi ukija kwenye mambo ya dini, kuna dini, kuna hawa Waislamu, kwenye Waislamu hapo kuna madhehebu chini, kuna Ibadhi, kuna Sunni, kuna Shia, kuna nini. Hukuti wenyewe tunavyofanyana nini, wengine tunazungumza kwenye mitungi katika kukosoana, mambo yanaendelea. Wengine wanakosoana kwa spika, lakini ukuti watu kufikia wakati wakapigana kwa ajili ya mambo ya dini au ya nini. Kuna baadhi ya nchi watu wamefitinishwa kwa mambo kama haya ya kidini. Ukienda kama Lebanon kwa mfano, mmemsikia mtu anazungumza, hata ule utaifa wako ule unatakiwa uandike mpaka yale madhehebu yako uliokuwa nayo wewe. Wewe dhehebu gani? Sisi walillahi alhamd, Vifua vipana, tumestahamiliana. Sasa kunapotokea tofauti ndogo yote tu, kuna watu wanatamani zile tofauti ziendelee, kwa sababu ni miradi kwa wengine, ili wapate kuja. Mimi ninachozungumza, khilafu yoyote inayotokea, fujo zozote zinazotokea, mwisho wa zile khilafu na zile fujo ni watu kukaa mezani na kuzungumza. Ndio linalokwenda. Watu hawajui tu, wanafitinishwa, wanaingizwa hivi, wanaingizwa hivi, kumbe kuna watu nyuma wana agenda zao. Alafu baadaye wale wale ambao kwamba walikuwa wanawafitinisha watawaweka chini, waanze kukaa kupatanishana nao. Sasa kama watu watadiriki hao, kuna mtu atakayegombana na mwenzio? Hakuna. Kila mtu atajua ya nafsi yake, ya familia yake, ya nchi yake na kuheshimu. Na katika mambo ambayo kwamba tuhusiana sisi Waislamu, tujitahidini tuwe vigezo, tushikamane hivyo hivyo tulivyo, tusiwe chanzo chochote cha kusababisha vurugu au kusababisha machafuko au kusababisha nini au kusababisha nini, kwa sababu dini yetu lile jina lake tu Alislam linakwenda nini? Maana yake ni kujisalimisha na kuwa ni mtu wa amani na utulivu. Ud'u, kisha akasema thumma arsala, akatuma kile kitabu akakitia muhuri. Raja bin Haywa asema wanawalani iyah, akanipa kile kitabu mimi. Thumma arsala ila Ka'b, akakituma kitabu kile kile kwa mkubwa wa askari. Waqala lahu, kisha akasema kumwambia yule mkubwa wa askari, ud'u ala baiti falyajtamiu, niitie watu wa nyumbani kwangu wakusanyane wote. Wa a'limuhum, na watambulishe, anna alkitaba alladhi fi yadi Raja bin Haywa huwa kitabi, waambie kwamba kile kitabu alichokuwa nacho waziri yule Raja bin Haywa ni kitabu changu mimi, nimeandika mimi ile barua aliyokuwa nayo. Wamurhum, na waamrishe, bi an yubayi'u liman fihi, wamchague aliyokuwa ndani ya hicho kitabu. Kwa Suleiman bin Abdul Malik kaandika kitabu akakitia muhuri, mule kuna khalifa na atakayefuata baada ya yule khalifa. Akamwambia kiongozi wa wanajeshi na mapolisi kwamba mimi nimeandika kitabu, nimemkabidhi waziri wangu mkuu, kitabu kile aliyokuwemo mule ni yangu mimi, na wayatii yaliyokuwemo mule ndani ya kitabu. Qala Raja, asema Raja, falamma ijtama'u, walipokusanya wale watu wa nyumbani, sasa ndo koo limekusanyana, koo la Abdul Malik na watoto. Qultu lahum, nikasema kuambia wao, hadha kitabu amiri lmuminina, hichi ni kitabu cha waumini waumini, na humu ndani amemtaja khalifa min ba'dihi, atakayekuwa khalifa baada yake. Waqad amarani, na ameniamrisha mimi, an akhudha minkum albay'a, nichukue bai'a yenu, saini zenu, nichukue walaa wenu, utiifu wenu kwa yule atakayekuwemo ndani ya kitabu hichi. Faqalu, wakasema lile koo zima, koo la Abdul Malik na wale wengine alubaiti, sam'an li amiri almu'minin, tumemsikia na tumetii aliyoamrisha amiri almu'minin. Hawajui aliyokuwemo ndani ya kile kitabu, hawajamjua bado. Wa ta'atan lilkhalifati li khalifatihi min ba'dihi, na taa kwa khalifa atakayekuja baada yake. Wa talabu, wakaomba idhini, anistadhana lahum ala amiri almu'minina lisalami alayhim, akamwambia tuwaomba bwana utuombee idhini tuingie tupate kumsalimia amiri almu'minin, kwa sababu yeye anaumwa, yuko mule kichwa cha muuma. Faqultu, nikasema naam, ndio na waruhusuni ukiingia. Falamma dakhalu, walipoingia ule ukoo wa Abdul Malik, wakaingia mpaka mule ndani, mfalme kiongozi pale pale akawaambia, inna hadha alkitaba alladhi fi yadi Raja ibn Haywa huwa kitabi, sikizeni ndugu zangu na watoto wangu, kile kitabu alichokuwa nacho yule waziri ni kitabu changu, na ndani yake fihi ahdi lilkhalifati min ba'di, ndani yake kuna kiongozi atakayekuwa baada yangu. Fasma'u, sikizeni, wa ati'u liman wallaitu, na mumtii yule ambaye kwamba nimemchagua. Wabayi'u liman sammaitu fi hadha alkitab, na mchague yule ambaye kwamba mmemtaja kwenye kitabu hicho. Fatafiqu yubayi'una rajulan rajulan, wakaanza kusema mmoja mmoja, twamkubali, tumemkubali aliyekuwa humo, tumemkubali aliyekuwa humo, tumemkubali kwa humo.
Thumma asema kharajtu bilkitabi makhtuman, nikatoka na kile kitabu kikiwa kimetiwa muhuri wake ule na kimefungwa. La ya'lamu ahadun min alkhalqi, hakuna anejua katika viumbe wote, ma fihi, kilichoemo mule ndani, ghairi, isipokuwa mimi na Amiri al-Mu'minin. Ndio alijua aliandikwa kwenye kitabu kile nani basi. Falamma tafarraqa an-nas, watu walipotawanyika, jaani Umar bin Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz akanijia, faqal, akasema, ewe Raja, inna amira almu'minina rajulun hasanu dhanni bi, amiri wa waumini huyu Suleiman bin Abdul Malik ambaye pia ni shemegi yangu, ni mtu ana dhana nzuri mno kwangu mimi. Wakana, na ilikuwa yeye ananiheshimu na ananipa mapenzi ya kila aina makubwa makubwa tu. Wa ana akhsha, na mimi naogopa, an yakuna qad asnada ilayya. Angalia watu walivyokuwa wacha Mungu wao. Naogopa kwamba kule kunipenda kwake na kulikuwa kunipa majukumu yake mbalimbali, naogopea kwamba hicho kitabu unachokibeba isijekuwa lile jambo la kwamba atakayekuwa kiongozi baada yake isipokuwa kaniegemezea mimi. Kwa nakuapiza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka uniapie, niambie aliyekuwa ndani ya kitabu hicho ni nani, na ikiwa ni mimi nipate kujua, hata ili niwende kumuomba yule amir anisamehe kutokamana na huu uongozi, nisije nikawa mimi. Naomba nijue. Kwa sio kama ataka ajue ili afurahie uteuzi wake, lakini ataka ajue ili ikiwa ni yeye aende akamuombe yule amiri aweze kuliondoa jina lake aeke mtu mwingine. Umar bin Abdul Aziz anamwambia yule waziri mkuu, jamaa, faqultu lahu, asema nikasema kumwambia, la wallah ma ana bimukhbirika harfan wahidan mimma sa'alta anhu, sitokuambia hata herufi moja kwa kile ulichokiomba na kukiuliza. Fatawalla anni wa huwa ghadban, akaondoka hali ya kuwa amekasirika Umar. Hajui, hana uhakika, lakini kachukulia kwamba vile ilivyokuwa anapendwa na Amiri al-Mu'minin, isijekuwa yeye ndio kachaguliwa kuwa ni kiongozi baada yake. Anataka ajue kama ni yeye, aende akaombe kusamehewa kuongoza kabla wakati haujafika. Jamaa yule waziri Raja bin Haywa akagoma kabisa kumtajia chochote. Thumma ma labitha, haikuchukua muda, anjaani Hisham bin Abdul Malik, akanijia ndugu yake mfalme. Sasa ndugu yake sasa mfalme ni Suleiman bin Abdul Malik, kaja Hisham bin Abdul Malik ndugu yake mfalme. Waqal, akasema, ewe Raja, inna li indaka hurma wa mawadda qadima, mimi baina yangu na wewe tuna mapenzi ya siku nyingi na tunaheshima, tunaheshimiana tangu enzi na enzi. Wa inna laka indi shukran jazilan, na mimi nina shukrani zangu kubwa kwako wewe. Fa'alimni bima fi kitabi amiri almu'minin, nitajie kilichokuwemo ndani ya kitabu cha amiri almu'minin, kuna nini humo? Fa in kana hadha al-amru ilayya, ikiwa ili jambo ni langu, sakatu, nitanyamaza mimi, sitomwambia mtu, itakuwa ni siri yangu tu. Wa in kana lighairi, ikiwa ni la mwingine, takallamtu, nitazungumza, niseme, nitatiririsha rai yangu. Ikiwa langu, maslahi yangu, nitanyamaza, kaka yangu amenichagua mimi kuwa ni khalifa baada yake. Lakini ikiwa la mwingine, nitakwenda nizungumze na kaka yangu, mwambie uliyafanya sio sawa, kwa sababu wewe umechukua uongozi kutoka kwa kaka yako, kaka yako kachukua kwa baba yako. Wewe ulitakiwa uliendeleze, ima umpe mwanao au utuendeleze sisi ndugu zako, ndio kinachotakiwa. Walaka ahdullahi alla adhkura ismaka abadan, na nina ahadi kwa Mwenyezi Mungu sitotaja jina lako hata siku moja. Wa in kana lighairi takallamtu falaysa mithli man yunaha an hadha al-amr, asema mfano wangu mimi sio mtu wa kuwekwa mbali na hichi cheo. Mimi hichi cheo chanifaa vizuri kuitwa fulani, kuitwa kiongozi.
Lakini sitomwambia mtu kama umeniambia. Faqultu, nikasema kumwambia yeye, la wallahi la ukhbiruka biharfin wahidin, sitokwambia hata herufi moja, mimma asarra bihi ilayya amirul mu'minin, kwa jambo amirul mu'minin ambaye amelifanya ni siri kwangu mimi. Fansarafa wa huwa yadhribu kaffan bikaff, anapiga mkono hivi kwa mkono mwingine. Ah, huyu haelewi kabisa mambo yanavyokwenda. Hii ni ishara ya kuonesha nini? Majuto, mtu amechukia. Hata wale watu wa Suratul Kahf, yule mtu aliambiwa asikufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizopewa. Wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wama adhunnu as-sa'ata qa'ima wala irudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalab. Kilichotokea baada ya kufuru yake nini? Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, yuqallibu kaffaihi. Ndio hiyo sasa, mtu anakuwa ni ishara, kinaya, ni fumbo la kuonesha kwamba ana majuto katika yale yaliyomtokea. Liman yakunu hadha al-amr idha ana nuhitu anhu, huku anasema hili jambo litakuwa la nani ikiwa mimi nimewekwa mbele. Atakhruju al-khilafatu min bani Abdul Malik, ukhalifa utatoka katika koo la Abdul Malik. Ina maana haya mambo kwamba kuna mambo ya vuja na kuna mambo watu wanahisi, sio zama hizi tu, mpaka zamani kuna ule kuhisihisi tu, fulani ndio atachaguliwa hivi, fulani ndio atachaguliwa hivi, fulani ndio atachaguliwa hivi. Wakawa wenyewe wanasema ukhalifa utaondoka kwenye koo la Abdul Malik. Wallahi inni la ainu auladi Abdul Malik, mimi ndiyo sayidi wa watoto wa Abdul Malik, vipi achaguliwe mwingine? Thumma dakhaltu ala Suleiman bin Abdul Malik fa idha huwa yajudu biruhihi faja'altu idha akhadhathu sakra min sakarati almaut ahrifuhu nahwa alqibla fakana yaqulu li wa huwa yashhaq. Asema Raja bin Haywa, nikaingia kwa Suleimani bin Abdul Malik khalifa sasa. Fa idha huwa yajudu biruhihi, roho yake inataka kutoka sasa, mauti yamemchukua. Ikawa akipinduka kutokamana na kibla na muelekeza kibla. Fakana yakulu li wa huwa yashhaq, nikawa ananiambia huku ndo anavuta zile pumzi zake za mwisho, ananiambia lam ya'ni dhalika ba'du ya Raja, bado umauti haujanijia. Halta fa'altu dhalika marrataini, nikafanya hivyo mara mbili kumwelekeza kibla. Falamma kanat thalitha, ilivyokuwa ya tatu namwelekeza kibla, qal alana ya Raja, sasa hivi ewe Raja, in kunta turidu an taf'ala shay'an, ikiwa wataka ufanye kitu, faf'alhu, fanya. Ilikuwa mwanzo kila akimwelekeza kibla anarudi anakaa sawa sawa, anamuonesha kwamba bado sija mauti bado. Lakini mara ya tatu akamwambia sasa hivi ninavyojiona mimi naondoka, ikiwa wataka ufanye kitu nenda ukafanye. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Yule bwana akatoa shahada, kisha akamwelekeza kibla, roho yake ikatoka. Inda dhalika, asema Raja, waziri wake mkuu, nikamfunga macho yake, na ndio jambo la mwanzo, nikamfunika. Wa aghlaqtu albaba alayhi wa kharajtu, nikaufunga mlango peke yake akabakia, kisha nikatoka. Waziri mkuu akatoka. Fa arsalat ilayya zawjatuhu tasalni anhu wa tatlubu an tanzura ilayhi, mkewe akatuma mtu anataka akamuone mumewe, anaomba idhini. Basi asema fashaqaqtu anhu albab wa qultu lirasuliha unzur ilayhi, nikamfungulia mlango yule mjumbe wake, yule alimtuma yule mke. Suleiman bin Abdul Malik ana mkewe, yule mke atakaje muone mume. Waziri kishafunga mlango, lakini katumwa mjumbe. Yule waziri akaufungua mlango akamwambia mjumbe, hebu chungulia pale. Akachungulia, akamwambia muangalie, laqad nama saa ba'da saharin tawil, amelala sasa hivi baada ya mkesho mkubwa, hajapata usingizi, sasa hivi bora umwachie aendelee kulala. Farajaa, akarudi yule mjumbe. Fa akhbara, akaenda kumwambia yule mwanamke. Faqabilat dhalika, akakubali hivyo. Wa aiqanat, na akaamini annahu naim, kwamba mumewe amelala. Thumma ahkamtu ighlaq albab, nikaufunga mlango vizuri. Wa ajlastu indahu, nikamweka pale mlangoni.
Harisan, mlinzi, athiku bihi, nimwamini, wa ausaituhu, na nikamwambia nikampa usia asije akaondoka ile sehemu mpaka nitaporudi, na asije akaingia mtu yoyote kwenye chumba kile, ahadan abadan kainan mankan, yoyote atakayekuwa asije akaingia kwenye chumba kile. Waziri akaondoka. Wa madhaitu, nikaenda. Falaqiyani nas waqalu, nikakutana na watu, ikawa nakutana nao njiani, wakawa wananiambia kaifa amirul mu'minin, vipi hali ya amirul mu'minin? Faqultu, nikawa nasema lam yakun mundhu maridha askana minhu al'an wala ada, tangu aume hajapata utulivu kama alioupata leo, ina maana hali yake ni nzuri, imetulizana. Faqalu, ikawa watu wanasema alhamdulillah, shukrani ni za Allah. Thumma arsaltu, kisha nikatuma ujumbe kuupeleka mpaka kiongozi mkuu wa mapolisi, nikamwambia awakusanye watu wote wa amiri almu'minin. Fajamaa ahla baiti amiri almu'minin jami'an fi masjidi Dabiq, akawakusanya watu wote katika ule msikiti wa Dabiq. Faqultu, nikasema kuambia wale watu wa ndugu zake amiri almu'minin, wale ndio wenye tabu wale, bai'u liman fi kitabi amiri almu'minin, mchagueni aliyekuwa ndani ya kitabu hichi cha amiri almu'minin, mchagueni humu. Faqalu, wakasema qad bay'ana marratan wa nubayi'u ukhra, tumemchagua mara ya mwanzo na tunamchagua tena mara ya pili. Faqultu, nikasema kuambia wale, hadha amru amiri almu'minin, hii ni amri ya amiri wa nini? Ya mu'min. Amiri ndo kasema hivyo kwamba mchague. Bayi'u ala ma amara bihi, chagueni katika kile ambacho kwamba amekiamrisha amiri. Waliman samma fi hadha alkitabi almaktum, na aliyemtaja kwenye kitabu hichi. Fabayau rajulan rajulan, ikawa mtu anapita mmoja mmoja agusa kile kitabu asema nimemkubali aliandikwa jina lake humu na nitakuwa kiongozi wake na nitamtii na nitamheshimu. Kila mmoja apita pale asema. Falamma raaitu anni qad ahkamtu al-amra, nilipoliona jambo limelidhibiti, jambo la kuchagua kuambia wafanye vile, qultu, nikasema kuambia, inna sahibakum qad mat, jamaa yenu ndugu yenu amefanya nini? Amefariki. Wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Katoa hayo maneno ambayo mtu anasema akifa mtu. Wa qara'tu alaihimul kitab, nikakifungua kitabu sasa nikawasomea. Falamma intahaitu, nilipomaliza, ila dhikri Umar bin Abdul Aziz, jina la Umar bin Abdul Aziz nilipolitaja kwamba ndo khalifa, nada Hisham ibn Abdul Malik, Hisham bin Abdul Malik akatoa sauti yake, la nubayi'uhu abadan, hatumkubali hatumtaki hata siku moja. Faqultu, nikasema, idhan wallahi adribu unuqak, tunakukata shingo yako sasa hivi. Mambo yashapita, kiongozi kishachaguliwa na kishatangazwa na usheti ya wala, alafu atakulete vurugu, twakuchinja sasa hivi. Anasema, anamwambia huyo, qum, simama, fabayi, umchague. Faqama, akasimama tena yule Hisham bin Abdul Malik, yajurru rijlaihi, anaburuza miguu yake. Falamma intaha ila Umar qal, alipofika kwa Umar akasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Alipofika kwa Umar yule aliyechaguliwa khalifa, yeye ameamua akamfanyia baya, akafika kabisa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kwa ile inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, manake uongozi hapa ushipata mtu ambaye kwamba hana msingi wowote. Wa huwa yastarji'u limasiri alkhilafa ila Umar dunahu wa duna ikhwati, anaona uongozi umekufa kupewa Umar, ndugu zangu wote wamenyimwa, kwa kama vile uongozi umefanya nini, umekufa. Waqala Umar inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wa kana yastarji'u limasiri alkhilafati ilayhi ala kurhin minhu. Umar naye anasema hivyo pamoja na kwamba kachaguliwa kwa nguvu zote, yeye alikuwa hautaki ukhalifa. Fakanat bai'atan jaddada Allahu fiha lilislam shababa wa rafa'a lid-dini manara, ikawa kuchaguliwa Umar ndiyo sasa Uislamu ukarudi katika zile zama za ule utukufu wake.
Uislamu ukapata nur, kwa zile sheria zikafanyiwa kazi mpaka ikawa wanatafuta mafakiri hawaonekani. Tukaisoma historia yake vizuri. Inshallah wiki ijayo tutamalizia hichi kipande tupate kuingia kiongozi, tupate kuingia katika masomo mengine, alafu tutoe tuliofaidika katika darsa hii. Mukhtasari inshallah tutaelezea wiki ijayo, kwa sababu muda umekwenda na tayari visa za wengine zimekwisha. Kwa hiyo inshallah tutaendelea katika juma linalokuja. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.